Mazda na juzi tajiri kanunua hii, tunauza milioni 85. Hii hapa. Tumechukua chassis number na tunauza milioni 85 hii hapa. Ndio biashara za mjini sasa hivi ni marenji, Mazda hizi hapa new model. CX hii hapa diesel hii. Ndio biashara zinazotoka sasa hivi. Kwa sisi wafanya biashara uza magari ma influencer. Unajua kuna watu wameingilia biashara magari, wana posti posti uongo, sijui ukanunua, sijui sisi hatunaga hivyo. Sisi mtu akija kanunua na unaona marundo. Sawa? Kwa hiyo sisi ndo wakali na sisi ndo mabingwa hizi kazi na sisi ndo wabunifu. Hao wengine unaona watu wanashoboka tukutafuta majina kwenye viofisi vyao kama vya dambu. Sisi ndo ma influencer, dunia inatutambua. Watoto wa kimama Kizimkazi.
Kwa sababu maruhusu watu waje na fundi.
Usini bwana, tutagombana. Mimi magari yangu yote hasa gari la milioni 400 unamuita fundi. Wewe una akili? Wewe gari la milioni 400 unamuita fundi?
Atakuwa na hela.
Utakuwa na hela unaita masiala, mazoea umezidisha fundi. Lazima nikutie ndani. Dotto Magari influence.
Bwana Dotto, turudi kwenye ipo.
Na hapa ipo. Ipo hapa. Sasa suti hizi nakosaje wewe? Wewe umerogwa nini? Thamani ya suti lazima achana nao, vitu hivyo vionyeshwe. Na mheshimu mama Kizimkazi. Hii haionyeshwi onyeshwi ovyo. Ukiwa jangili utaiona. Jichanganye ugeuke jangili kama hujaiona.
Bwana Dotto, kuna taarifa ambayo ina trend sasa hivi mjini. Bwana Harmonize amechukua tuzo zake tatu kutoka huko majuu na kuzileta Tanzania, anazileta hapa nchini. Unafikiri anasema kwamba ni mara ya kwanza msanii mmoja kuchukua Tanzania kuchukua tuzo zote hizo katika majukwaa ya kimataifa?
Usinigombanishe na wasanii. Usinigombanishe na wasanii.
Wewe kama mdau,
Mimi niko na mdogo wangu Rayvanny. Niulize habari za Rayvanny, usiniulize habari za Harmonize. Kama ulimuona sawa, kashinda vitu vya kawaida kwenye jamii. Sikawakilisha Tanzania, kwa sababu unachukia.
Tumefurahi, tunataka kujua kama wewe si mdau wa nini wa burudani ambaye umekuwa ukihype mambo mbalimbali ya muziki.
Bwana, hebu eleza ulichokifuata hapa, sawa? Mimi nieleze habari za Rayvanny, usinigombanishe, usinikoseshe riziki. Sawa? Usinikoseshe riziki, mimi mkubwa ujue.
Kwa bado hujafikia tuzo ya Rayvanny ambayo alichukua ya BET, ambayo ndio tuzo ambayo ya heshima kubwa sana.
Sasa unaona wimbo wetu umepita. Umeona sasa, huyo ndo kuniuliza. Huyo ndo kaheshimisha nchi na kaiwakilisha nchi. Ndio ujue sio, lakini angeruka juu angelipeleka kwa Diki Sound kuleta uongo. Na yule mkinga alokuwa muongo mfupi kaa kiazi yule Diki. Sitaki watu wajinga hao.
Bwana Dotto, umefanikiwa sana kwenye hii industry ya magari, umefanikiwa sana, wanasema unapiga sana hela mtonyo, matajiri wanakutafuta.
Usinitajie kabisa. Na ndio biashara zangu, kwa sababu mimi wadau wengi wananifahamu tangu napiga debe pale Manyanya Kariakoo. Basi liko moja Mwananyamala station linaitwa Uchungu wa Nini Mzee Munija. Sawa, sisi ndo wazawa. Enzi hizo hata wapo wenye mapua hao. Hivi enzi za nani analijua Karusi hapa? Nani analijua Karusi hapa? Wewe unalijua Karusi? Nyinyi waandishi wa habari, nyinyi wote wadogo miaka 20 25. Enzi ya Karusi hata bado wazazi wenu hawajafikiria kukupateni nyinyi. Hebu muulize hata huyo mapua, hata huyo mwenzie. Nani analijua Karusi hapa? Karusi mnalijua nyinyi? Ndio basi lilikuwa la ugawaji la CCM. La mama Kizimkazi enzi hizo, basi la serikali moja Karusi. Refu kama mjusi. Likienda saizi mpaka jioni ndio unalisubiri unarudi. UDA bado kuna Karusi na UDA. Wewe mwenyewe umehadisiwa mlitaja hilo UDA. Kuna Karusi kwanza lilianza, afu ndo likaja UDA. Kama basi yenu sasa hivi mwendo kasi. Alikuwepo yo mapua wenu enzi hizo.
Unasema kama ni mtoto wa mjini zaidi yao.
Mzawa, ndio maana mimi matajiri wengi wananifahamu. Matajiri kabla hata hajawa na maofisi posta, mimi ndo napiga debe na pakiza gari. Mpaka nao wanakuwa vipeme, wanakuwa na maofisi, wanaajiri watu kama nyinyi wenye vichogo.
Bwana Dotto, Dotto bwana umetisha, umetisha.
Usinishike, usinishike. Kwanza sogezeni maiki zenu.
Hiyo haishikwi, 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 haishikwi.
Mnakutana na watu wenye mapua huko. Mimi na madokta 9 na wanasheria 7 serikali. Naangaliwa masaa 24.
Bwana
Mimi hata nipate ajali siongei, anakuja mwanasheria wangu.
juzi hapa best yako mmoja kati ya watu ambao unawafuatilia Nandy alifanya unasema party ambayo imebamba kweli kweli. Sijui kama ulifuatilia ile.
Nawapenda wadogo zangu wote. Nandy mjukuu wangu, Benaisi ndo mdogo wangu nimemlea tangu enzi za simu. Sawa, zile tonga pepeta za kufunga kwenye kamba hapa. Tunauziana, tunapola pola, mdogo wangu nampenda. Wale nawapenda tena, msiwasemee vibaya. Wale wana hela wacheni wale hela zao. Ndio maisha yanayotakiwa. Mtu jisikie unataka kuifanya. Au mikanusha nini? Kuona kwenye bahari anampa mwenzie denda. Si mzazi mwenzie yule. Waacheni wale wote bado wadogo, waacheni wale hela za dunia.
Uzungu.
Je, watoto wa mama Kizimkazi wale na hapa ipo. Waache watoto wa mama wale. Watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan au Mama Kizimkazi ndo watoto wake. Kwa hiyo waacheni watoto wale la. Waacheni, wamepata tabu kwenye maisha mpaka wamekuja kufukua mabilionea. Na katika harusi yao hamna mtoto aloweza. Wale ndio wamepata hela nyingi. Harusi yao Nandy na mdogo wangu Bernice. Wamepata hela. Sio na matajiri wote waliipenda harusi, walijitokeza, kila mtu alitoa uwezo wake. Na hakuna msanii yote anaweza kufikia. Labda Rayvanny akiakoa mara 4 labda.
Bwana Dotto, Nandy watu wanajiuliza kwa nini Nandy umekuwa pembeni naye sana na umekuwa ukimsupport sana.
Mwanangu sana ana shida, muda tu tunapishana. Si yuko bize binti yangu Nandy, yuko bize na shughuli zake za mjini, makazi hivi.
Mume wake sina kutana naye kila siku Belle Nice unione anakuja hadi ofisini tunapiga maklipu. Sasa kwa nikimwona mume ndo kama nimemuona Nandy. Sababu hela inayotoka kwa Belle Nice ndo kama imetoka kwa Nandy. Sababu nyie ni wambea, nyie vichogo. Nikuelezeni. Yaani hela ikitoka kwa Belle Nice mdogo wangu ndo kama imetoka kwa Nandy. Kwa hiyo sina budi ya kuona na mkewe, naonana na baba.
Kampuni iko pale pale.
Kampuni iko pale pale. Siwezi kwanza.
Utaendaje? Utaenda mjini kiasi gani?
Nasaje mimi Isa ananitosha msukuma wangu huyu Mnyamwezi Isa huyu anaovaa ndala kila siku kama Mwalimu Hasani ananitosha. Mimi vipi bwana? Sisi ndo watoto wa mjini tunaosifika, tuje kubadilisha tajiri. Sawa, tajiri huyo huyo Januari mpaka Desemba. Sasa naenda wapi kwa timu Mnyamwezi ana mali kibao? Ndugu zake wenyewe kwa wachache, wawili wanalima tumbako huko. Sisi ndo tunalinda mazao, sasa naenda wapi? Nakwenda wapi?
Una pa kwenda.
Nakwenda wapi? Magari yote nafanya ninavyotaka, nikaijua boneti nifungue gari huku naendesha boneti liko wazi mimi.
Wewe tu. Bwana, helicopter vipi? Ndege imeshindikana kununuliwa ndege.
Samani. Tena samani.
Ndege bwana imeshindikana.
We.
Watu wamesubiri ndege we wapi?
Wewe, samani hivyo vitu. Samani kabisa, tuongee vitu vingine.
Wapi?
Nieleze mama Kizimkazi leo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan katoa ajira kwa vijana wangapi?
Ehe.
Kizimkazi. Sio unaniambia habari za wapi? Wewe. Na habari za mama siziongelee, nitaziongelea kesho kutwa Zanzibar.
Zile zilikuwa story tu Dotto.
Watu walo. Ndio maana naambiwa riziki mwanzo wa chuki. Kila mtu lete ndimu, sio nitaleta limao za Mtwara, nitaleta limao za Iringa, wanaumbuka. Kwa hiyo vitu vimeshavizoea, hao hawajazoea.
Kuna mtu bosi wake anamuita babake. Oh, unaonaje?
Ah, bwana. Hemu achana na watu wajinga.
Kwamba anamuita babake bosi wake.
Tuendelee na mlichokifuata hapa.
Anaamini kwenye ulisi yupo.
Narudia tena. Kila anachokifanya binadamu mwenzio anachojisikia muache. Au uonage picha zingine mara kamkalia mara hivi, vitu vingi vinafanyika. Muacheni. Ajiamini kimaisha. Sawa. Kwa hiyo tuongee tuliyoyafuata. Tusimzungumzie mtu hapa. From nowhere. Sawa?
Kuna vitu pendi show off. Dotto pendi show off kabisa.
Ya nini sasa mimi mzoefu afu mkongwe veterani. Mimi singuli wa miaka mingi.
Downtown kitambo.
10 years. Afu we vipi bwana?
Uko mjini hapa. Sisi tunakufuata studio hapa Kinondoni. Bwana Dotto. Watu wanakuchukulia poa ujue. Alafu unajua wewe mtu mkubwa.
Alafu wale maadui ndo wanazidi kunipa umaarufu. Labda nikwambieni leo. Wale wanaosema vibaya kwa watu, endeleeni hivyo hivyo, komenti zenu za kipumbavu za kijanja wekeni, ndio mnazidi kunipeleka duniani. Watu watashangaa, wewe mbona anamdisi Dotto Magari? Huyu nani? Katokea wapi? Sijui umenielewa?
Mtu anakupeleka yani.
Yani wewe ndo unanipeleka. Yani wewe unavyonisema vibaya ndo unazidi kunipeleka mbinguni kwa amani. Pepo nishaiona. Yani dhambi zangu unabeba wewe unaonisema.
Unajua kitu tofauti ambacho wewe unacho, kwanza wewe una Godfather, wewe si wasanii wakubwa wakubwa wako nao na hype.
Oya,
Alafu wewe mwanangu upo na wasanii lakini bado unaenda.
ngoja nikwambie. Mimi tangu nianze brand yangu mpaka nimekuwa star, sijai kuwa nyuma ya msanii yoyote kusikiliza ushuzi wake matakoni. Kama yule Mapua, kutwa kwa kwenye ushuzi wa mwenzie jitu zima, kutwa kita anasikiliza ushuzi wa mwenzie matakoni, ana akili yule.
Anatembelea brand yao.
Mimi nikuta brand ushaniona na rafiki msanii zidi ya mdogo wangu Rayvanny, na hujawahi kuniona niko nyuma ushuzi wake na ganda. Tunakutana kimipango ofisini, nimechukua maokoto $10,000 naondoka. Sawa, ndio heshima inayotakiwa. Sasa jitu zima kama ile ndevu kaa Yuda kichogo, unajua anakomwe yule Mapua eh? Mkomwe huo anaburuzwa tu. Kutwa nyuma ushuzi wa mwenzio, una akili wewe.
Sasa ukipata nafasi kama ukaa karibu na mtu kama yule pale.